Na uje kaa hapa.
Mkangai vipi sasa? Mambo vipi?
Safi, nashukuru.
Omanyala unajua ameenda?
Omanyala amesafiri.
Lakini bado saa 12.
No, anatoka saa 12. Sisi tukimaliza hapa tunamsafirisha mpaka airport.
So tuendelee hapo tena.
Tunamfikisha airport. Kwa confirm, unajua ni vizuri Wakenya waone kwamba anaabiri ndege. Na wajua muhimu sana kwa sababu tumekuwa tukieleza kijana amekwama tangu jana. Sasa ndege
Na wajua Muka hainge kwa kelele kelele za watu wa mitandao hapa. Kenyans on Twitter.
Kenyans on Twitter angeenda.
Huyu kijana hangeenda.
Nakumbuka hata sisi hapa kwenye Zilizala jana, kama si kelele ambayo tulifanya hapa kwenye KTN, hapa kwenye Radio Maisha, kwenye magazeti na waandishi wa magazeti ama Habari Kenya, nafikiri kulikuwa na kizaazaa. Alikuwa anapoteza
Lakini bro, Omanyala anakosa vipi kwenda bwana?
utokee mara moja, labda orodha imetumwa, jina liko chini, alijaonekana, utokea. Sidhani kama ilifanywa makusudi.
Sasa si nani wa kulaumiwa?
Mimi nalaumu serikali kwa sababu tangu jana ulipopata habari kwamba hajaondoka, hawajaongea, ama labda walikuwa wanafanya kazi chini ya maji, lakini mimi serikali nailaumu, kisha shirikisho la riadha.
Manake wale wengine wote wamabiri ndege wako Oregon wote.
Wote walifika. Nakumbuka kuna wale ambao wataanza kukimbia labda Jumamosi ama Jumapili, lakini Omanyala ni kesho Ijumaa.
Poster boy. Unajua ndio poster boy wa Kenyan Athletics sasa.
Sasa bana na ukiangalia kwanza Afrika nzima sasa, bingwa Afrika, the fastest man in Africa.
Bingwa Afrika na anafaa kushiriki hapo kesho.
Sasa nafikiri kwamba kesho
Japo amesema nafikiri mbio zake ziko Jumamosi.
No, ni kesho. Kesho kuna mchujo. Unajua ule kuna mchujo wa kwanza, pili, wa tatu. Alafu ambapo mnafuzu mnaenda kwenye finali. Kwa hiyo mnaanza na mchujo mpaka watu wataka finali. Na nafikiri anaweza akijikaza vizuri, watu wa kwanza wanne ndio wanafuzu.
Kisaikolojia Mkangai, kisaikolojia. Omanyala kwa tayari. Kisaikolojia baada ya kupitia haya mambo yote haya.
Hayuko sawa.
Maanake ni kama nchi yako imekukejeli bwana.
Imekejeli kwa sababu angalia wenzangu wote ambao tumekuwa nao kambini wameenda, na matumaini yote ya Wakenya pia yako kwangu, kisha nabaki kisaikolojia nafikiri hayuko tayari, lakini pia mbio ni kama kandanda tu, inategemea ulivyolala na ulivyoamka.
Isipokuwa mimi kwa nini?
Lakini kisaikolojia nafikiri kwamba ametatizika. Naam.
Na mambo mengi hapa leo. Wajua leo nimekuita huku kwa nini? Studio nyingi hapa wajua tena. Sasa Muka, leo tutazungumzia uhamisho wa wachezaji.
Maboma mengi. Uhamisho wa wachezaji.
Waona Tuchel amezungumzia huu bwana.
Amesema Ronaldo.
Manake bwenyenye yamtaka Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Wanasema marquee signing.
Lakini
Lakini Thomas Tuchel hamtaki.
Tuchel hamtaki.
Wakala wake amempeleka wapi? PSG.
PSG hamtaki.
PSG amesema hamtaki. Sasa sijui itakuwaje sasa.
Sasa abaki tu nyumbani, kwa sababu nyumbani wanamhitaji na nyumbani anapendwa.
Baki nyumbani
Angalia makaribisho na kwenye hata social media wakati huu nyumbani United ndio timu ambayo sasa imepata wafuasi wengi kutokana na Ronaldo. Kwa hivyo akumbatie hali ilivyo, kwa sababu hii timu alikuja akaipata penye ipo na ameisukuma mpaka pale umefika, hata kama ni Europa League pole pole utapanda wote. Sasa nafikiri kwamba arudi nyumbani, arudi nyumbani kwa sababu hizi timu zote mbili Chelsea, PSG, sidhani kama ukiangalia.
Hebu niletee zawadi kuja nayo huko. Hii zawadi ni nani?
Oh, nivuke nayo mpaka ngambo ya pili.
Ni nani hii zawadi?
Hii imeandikwa kwa Moses Wahisi.
Ni Moses Wahisi. Tuta surprise. Wajua Wahisi leo yamaliza miaka 10 Standard Group.
Oh, hii ni surprise eh? Kwa hivyo kama Moses anamaliza miaka 10, nafikiri miezi 12.
Wewe miaka mingapi? Wewe 12.
12.
Mkangai.
Mechi ya kwanza natangaza kwenye Radio Maisha ilikuwa Oktoba mwaka 2010 na ilikuwa ni mechi kati ya Ulinzi Stars na Red Berets tukiwa na Ali Hassan Kauleni. Mechi ya pili sikumbuki, ya tatu tumekwenda kutangaza City Stadium, mechi kati ya AFC Leopards na City Stars. Tulikuwa na Ali Hassan, wewe na Sadik Shaban.
Na Sadik Shaban.
Sunguta kitufungulia pale mahali pa kutangazia mpira. Kwa siku zimekwenda, mwanzo nimekuwa hapa hapa nje sana kihangaika, kuna wakati mpaka aje kisha kija, so ini ibaki nayo tu.
Nitamsumbua hata tuchape kipindi kwanza, lakini nitamsumbua baadaye. Baki nayo kwanza.
Asante.
Hata unaweza hapo chini haina shida, hata unaweza hapo chini haina shida.
Waje tuifiche.
Ifiche mahali hapo. Mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani hii leo Alhamisi tarehe 14, tarehe 14 leo.
Mpiga picha 14 naam.
Hoja pia naanza kuzeka zeka pia.
No, miaka inaenda nafikiri pia
Kama jamaa mwanza miaka 10 bwana.
no, hata si miaka 10.
Mwongo.
Ukimwona wakati wako ulikuwa unafika nyumbani unaangalia reporting at. Sasa yako unaangalia mtu mwingine. Kama unaangalia Liam, then ume what happened?
Yeah, what happened here? Naam, ni makala ya Zilizala Viwanjani mpenzi mtazamaji hii leo studioni naye ni rafiki yangu huyu, watu tupiana vijembe lakini mambo ya kawaida tu kiurafiki, swahibu wangu huyu Steven Mkangai.
Now.
Mwana wa Nora.
Nora, no, Steven Mukangai, Baba Nora, Omwana wa Nora, Man of Tactics, Nyoto Kumemetuka, Ingotse all time top scorer na kocha wa klabu ya Shauri Moyo.
Steven Mukangai, Baba Nora, Mwana wa Nora. Na tulisema jana kwamba Onesmus Wambua umesema ngapi? Tulisema jana kwamba kocha mzuri lazima awe na,
Awe na awe ni kama
unajua pia huyu hana nywele huyu.
hana, lakini
Ten Hag hana pia.
ana yele Guardiola ana.
Pep Guardiola hana. Jurgen Klopp?
Klopp ukiangalia hapa katikati kuna ana yake ni hapa katikati hapa, lakini ana ulemavu wa nywele, ana ulemavu wa nywele.
Unajua hata Onesmus pia nywele pia ni hizo hizo tu.
Umpiga picha?
Nywele za kuomba. Mkanga hata you're not very far off.
Mimi zangu ziko sawa mimi.
Ziko wapi? Ziko
Angalia, nafanya hivi. Na nataka tutoa hapa hivi wiki ijayo naja hapa kama nimenyoa mohawk. Na kama nitakuwa nayo nitakupa 10,000.
Mohawk.
Kama sitakuwa nayo okay.
Hapana mkanga. Ukiwa na mohawk, ukiwa na mohawk na kupatia 10,000. Lakini kama hutakuwa na mohawk, nampatia 10,000.
Tupunguze tano.
Tano.
Tano sure bet. Tano.
Mitandaoni mpenzi mtazamaji, na kuuliza kauli inafungamana na Ferdinand Omanyala, manake hatimaye ni masaa kuhesabu tu kabla ya Ferdinand Omanyala kuabiri ndege kuelekea Marekani. Kwanza ataelekea Doha, kisha aelekee Oregon Marekani. Na kuuliza basi katika mtandao wa kijamii mpenzi mtazamaji, nani wa kulaumiwa kufuatia masaibu aliyopitia huyu kigogo wa riadha sio nchini bali duniani, maanake namuita poster boy of athletics in Kenya. Kwa hivyo nani wa kulaumiwa kwa masaibu aliyopitia kigogo huyu wa riadha duniani Ferdinand Omanyala? Maanake ni masaa tu kabla ya mashindano yale ya dunia ya Oregon kung'wananga rasmi kule jiji la Oregon nchini Marekani. Sema nasi, tupo katika mitandao ya kijamii. Mimi nipo Twitter @HassanJuma, account hiyo iko verified eh? Kuna kijitiki kile. Alafu Mkangai
At S Mukangai.
S Mukangai Twitter, IG,
Mukanga. Hiyo ni Twitter. Naam. IG at S Mukangai.
Facebook,
Steven Mukangai.
TikTok,
Steven Mukangai. Steven Mukangai.
IG the official Hassan Juma, Bahaji Nat Bahaji Ahmed Alamareli Zilizala viwanjani. Basi moja kwa moja tuanze na taarifa hiyo nzuri, manake Ferdinand Omanyala hatimaye atabiri ndege kuelekea Oregon nchini Marekani baada ya kupata afueni. Kulikuwa na kelele mitandao ya kijamii kutoka asubuhi.